Taarifa Africa TV tunakurudisha nyuma kidogo, kisha tunakupa kodi za kale. Mganga anajiganga, nipo na Kasim kabla hajakuwa mganga. TMK wala hawajui mapanga, Bisaida Karoli naye hazijui karanga. Mr Blue Busy Babylon, traki inaitwa Mbwakoko, iliachiwa rasmi Januari 20 mnamo mwaka 2018 ikiwa na zaidi ya viewers milioni 1, huku audio yake ikitengenezwa na mtu mzima Mr T Touch na video ikisimamiwa na director anajulikana kwa jina la Eddie. Ni moja kati ya video na audio ambayo imefanya poa sana hapa nchini Tanzania na worldwide kwa ujumla. Unaipa ngapi kati ya 1 hadi 100? Unaweza ka drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. The PV Public Voice ROBBY, that is my name. Behind of the camera, I got my brother from another mother, Jaydanshined.
Yo, yo, it's your boy Negro Mbavu in the house from Double Number, Singida, Tanzania, ndani ya TA Taarifa Africa, au sio? Mi natoka double number, double saba, double samba, natukana kwanza kisha ndo navuka double mamba. Mtoto kanyea kambi mpaka leo hajachamba, nikiwa na shaka mbona nitanyuka double pamba. Oh jijo.
Bane, soko ni kubwa, wakiuza mboga we uza matunda, wakipanda gari we panda punda. ROBBY, that is my name. I got my brother from another mother, behind of the camera Jaydanshined. Na leo niko na mtu mzima Negro Mbavu, mmoja kati ya washikaji ambao wanafanya poa sana kwenye mziki wa HRP hip hop. Ni aje mzee?
Kama kaa fresh mama.
Mishe vipi? Game imekaaje?
Game imekaa fresh.
Moja kati ya changamoto ambazo mnazipata wasanii wa hip hop ni kukosa airtime kwenye radio, I mean kwenye vituo mbalimbali vya stations za music. Hii kitu ukiwa kama msanii unajisikiaje?
Mimi nikiwa kama msanii wa hip hop, hilo la kupata ya time kwenye station za radio si kweli, kwa sababu kama unafanya kitu kizuri, kwa nini wasipige ngoma?
Ngoma zitapigwa.
Lazima zilie.
Mara mwisho kusikia ngoma yako inapigwa katika station tofauti tofauti ilikuwa ni lini?
Nafikiri ilikuwa Ijumaa.
Ijumaa. Okay. Negro umekuwa ni moja kati ya msanii ambaye haifuatilii kabisa akaunti yake ya YouTube, kwa sababu akaunti yako ya YouTube ina subscribe zaidi ya 24,000 mzee. Kuna video tatu ambazo umekwisha kuziposti. Video moja ikiwa ina nyimbo ya ina sekunde, I mean, ina sekunde 59. Video nyingine ilikuwa ni Superstar ile. Alafu kuna video nyingine moja ambayo ilikuwa ni show. Kwa nini inakuwa hivi mzee?
Ile akaunti kwa mara ya kwanza ilikuwa ina video nyingi sana, zaidi ya hata 50 na kitu, ila nimeamua kuzifuta zote kwa sababu kuna vitu ambavyo natarajia kufanya ni vikubwa zaidi ya vile vitu vilivyoko mle ndani.
Unadhani kwamba hicho kitu kinakuweka mbali na mashabiki zako? Cause kuna watu walikuwa wanazifeel zile nyimbo za mara ya kwanza, lakini sasa hivi hawana sehemu ya kuzipata.
Zile nyimbo zipo, sio kwamba zipo, zipo, lakini ziko kwenye akaunti nyingine tena.
And of course hicho kitu nimekiona, nyimbo zako nyingi zipo kwenye akaunti tofauti tofauti za watu wengine, wanakupaga pesa kwa sababu YouTube ni sehemu ambayo watu wengi wanaingiza mipunga. Tunaona wasanii wakubwa sasa hivi wanapromote sana kurasa zao za YouTube ili ziweze kupata subscribe na viewers ili waweze kuingiza mtonyo. Je, wewe unapata pesa kutoka katika akaunti hizo?
Hizo akaunti zote unazoziona nyimbo zangu zipo ni akaunti za nyumbani. Kwa mfano ile kuna akaunti ya double number, 77. Imeandika 77. Ile ni akaunti ambayo mimi mwenyewe ndo naisimamia cha kwanza. Kwa hiyo ile ni akaunti yangu pia ambayo iko nyumbani, ile ni akaunti ya nyumbani. Na kuna akaunti ambayo official Negro Mbavu, ambaye ni Negro Mbavu mwenyewe ndo mimi sasa. Kwa hiyo nafikiri zote ni zangu. Kwa hiyo ni mule mule tu, sioni kama kuna ubaya wote.
Unamsikiaga Nacha?
Nacha namsikia.
Wengi wanafananisha uimbaji wako na Nacha.
Nafikiri hatufanani hata kidogo na Nacha.
Kwa nini watu wanasema hivyo?
Wao wanasema ila mimi sifanani na Nacha.
Una mziki wako, yeye ana mziki wake, si ndio?
Yeah.
Imetokea nafasi ya wewe kufanya collaboration na msanii wa hip hop kwa sasa hivi, ni msanii gani ambaye ungemchagua kibongobongo uweze kuruka naye?
Kibongo bongo. Nafikiri P the MC
Kwa nini PVMC?
ana uandishi wa tofauti ambaye naona kama tuna relate, uandishi wetu tuna relate.
Young Lunya unamzungumziaje?
Bado
Bado kimashairi au kiuimbaji?
wa kawaida.
Au
Anajua lakini wa kawaida.
Negro Mbavu tunakuona wapi miaka miwili? Kwa sababu ni mshikaji ambaye unaongea ukiwa unajiamini na tumeona fan base yako inakukubali sana. Ni moja kati ya mtu ambaye una uwezo wa kusimamisha ukumbi mzima wakakusikia ni kitu gani ambacho unacho. Plani zako zimekaaje mzee? Kuna EP, kuna album ambayo inakuja hapo mbele, au na kitu gani ambacho unaweza kuambia washabiki wako, yo tarajieni 1 2 3?
Mipango niko mingi sana, lakini muda wowote, saa yoyote mashabiki zangu wakae tayari kupata EP. Ya, hicho ndo kitu ambacho nimekipanga kwanza, EP.
EP iko kwenye mipango au tayari umeshaanza process za kuanza kuifanya?
Kufanyika ishafanyika muda sana, sema imewekwa tu.
Na kuna wasanii wangapi ambao ni wakubwa humu ndani tunaweza tukakutana nao?
Kwamba nimeamua nifanye kwanza mwenyewe ili kuonyesha kwamba uwezo gani ninao. Uwezo gani ninao, nimeamua kufanya mwenyewe peke yangu, kuanzia chorus, verse zote nimefanya mwenyewe.
Hadi hivi sasa una ngoma ngapi
Mpaka sasa.
za kwako ambazo ziko official release?
Mpaka nianze kuhesabu sana, ni nyingi.
Zipo nyingi sana. Kwa nini Bajo?
Bajo ni mtu aliyenipokea kwanza. Mimi nishakataliwa na maproducer. Unaelewa? Singida hii. Ila Bajo alinipokea pia, kaniambia kaa hapa, unaweza. Na kuna baadhi ya vitu ananiongezeaga day after day, kwa hiyo ndo maana ni Bajo. Kwa hiyo Bajo mimi ni mlezi wangu katika mziki, katika maproducer wa Singida hii, Bajo mimi ni mlezi katika mziki.
Ilikuwaje hadi ukaanza ukataliwa na maproducer, uimbaji, ama shida ilikuwa iko wapi? Kiburi? Maanake wasanii wa hip hop mzee wangu, nyie kwa kuvimba nyie ndio mnaongoza. Yaani ilikuwaje kwamba ukienda sehemu watu wanakukataa wanasema yo, unazingua mzee?
Wao nafikiri ni akili zao walihisi kwamba huyu mtu ajui, ila kumbe tulikuwa tuna act tu kwamba hatujui. Iko hivyo bro.
Lakini kujua tunajua, sio? Ikitokea collaboration kuna Young Killer, kuna Fid Q, unaenda upande gani?
Young Killer anajua.
Kwa nini Young Killer? Fid Q ajui?
Anajua pia.
Utofauti?
Utofauti wao ni uandishi. Mimi naangalia sana uandishi. Kuna vitu vidogo vidogo sana ambavyo mtu au msanii wa hip hop unatakiwa uwe navyo. Kwa hiyo hivyo mimi ndivyo ninavyoangalia. Kwa hiyo Young Killer ana kauandishi fulani hivi hatari sana. Kwa namsikiliza.
Unajiona wapi labda kwa wakati huu ambao unakuja?
Kwa wakati najiona mbali mzee.
Unajiona mbali au sio?
Najiona mbali sana.
Katika kujiona mbali huko, ni mrembo gani ambaye unaishi date naye hapa Bongo?
Mzee hamna.
Kwa nini mzee?
Sijui tu kwa nini, sijui wewe kwa nini.
Una mchumba?
Chumba sina.
Una family?
Family ninayo na familia.
Nazungumzia familia kwamba we ni baba.
Hiyo sina.
77 Hood
Yeah.
ni nini hiki kitu?
Hiyo ni mtaa ambayo mimi natokea, mtaa ulionilea. Kwa hiyo ni ile hood nayekaa mimi.
Inakusupport kwa asilimia ngapi kupush mziki wako?
Ese 77 ile ni familia, yani ule ni mtaa, ni familia pia. Wananisupport kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kiasi kikubwa sana 77 nanisupport.
Na ni msanii gani ikitokea mzee umepata chance ya kufanya international collaboration ni ungeweza kumwangalia kwa jicho la karibu?
Bro wengi.
Mmoja.
Sasa kila mmoja anajua, babu nitamtajaje mmoja? Kila mtu anajua. International Lil Wayne.
Lil Wayne, ki East Africa,
East Africa. Khaligraph Jones.
Papa Jones, au sio? Ni moja kati ya msanii ambao unamu appreciate.
Huyo ni balaa. Balaa mzee.
Unahisi kwa nini Khaligraph?
Khaligraph anaandika mzee. East Africa, Khaligraph anaandika.
Umeshawahi kukaa ghetto ukasema kwamba mzee, nataka ni switch mziki, nitoke kwenye HRP niingie kwenye miondoko fulani hivi ya kuimba?
Sijawahi, ila na uwezo wa kufanya.
Una uwezo wa kuimba?
Na uwezo wa kuimba mimi.
Umekwisha kuwahi kuimba?
Yeah.
Sure.
Amini.
Hebu imba kidogo mzee, tukusikia unavyoimba. Mimi sijawahi kusikia ukiwa unaimba na kusikiaga ukiwa una rap mara nyingi.
Sasa nitaimba nyimbo ya nani sasa? Si ya kwangu, niimbe nyimbo yangu.
And of course unaweza ukaimba nyimbo yako labda kama ushawahi kuiandika ya kuimba, lakini I mean sio ya kuchana.
Itakuwa ngumu mzee kwa sasa hivi.
Wasanii wa hip hop mara nyingi sana wazimikiagi mambo ya kuimba bana, au sio? Aha. Sasa mzee, kuna tuzo ambazo sasa hivi zinaendelea kugawiwa ikiwa ni mwisho wa mwaka huu hapa. Kuna tuzo zote ambazo umekuwa nominees.
Hapana.
Kwa nini hujawa nominees? Na mwaka huu huu umetoka kuchukua tuzo ya msanii bora kutokea hapa mkoani Singida.
Sijajua kwa nini na vigezo gani walivyokuwa wanaangalia wao. Kwa hiyo ndo maana sijui.
Washikaji wanatamani kukuona unafika wapi ukikaa nao labda stori zao, na huwa wanakulinganisha na msanii gani kibongobongo?
Da. Yaani mi kulinganishwa sewaga nalinganishwa na watu wengi sana. Kuna mwingine ndo kama hivyo umeniambia nafanana na Nacha, watu wengi wanasema. Kuna mwingine anakwambia Ngwea, kuna mwingine anakwambia Nura, kuna mwingine anakwambia Jmo. Kwa hiyo wengi sana wananifananisha na watu wengi sana. Lakini mimi naamini mimi ni mimi.
Tatu yako bora wasanii wa HRP hip hop ambao unawakubali?
Da. Akiwepo marehemu Ngwea, Ngwea nilikuwa namkubali sana. Ngwea anaandika. Kuna Nura, Nura anaandika. Kuna Jmo, Jmo anaandika.
Okay, mabraza ambao wametangulia, nimekusikia katika listi yako mzee, hujamtaja Songa, hujamtaja Kamikaze, hujataja washikaji ambao wanatokea hapa hapa mjini. Au washikaji mnaishi nao aje wakiwa kama wenyewe ni ma legend ambao waishatengeneza legacy yao, wanawasapoti kwa asilimia ngapi kuwapush na nyinyi muweze kufika sehemu ambazo mnazitaka?
Mabraza kwa support yao ise mimi sijaiona bado. Sijaiona, japokuwa si wenyewe tunawasupport, lakini support yao wenyewe kwetu si hatujaiona. Bado hatujaiona support yao.
Umeshawahi kukaga na Songa labda ukamuomba collaboration?
Hapana, sijai kukaa naye.
Umeshawahi kumuomba support akakunyima? Hapana.
Wewe. Hilo swali mimi sijui wewe.
Wasanii wengi tatizo waga mnaogopaga kutaja kwamba yo kuna mshikaji leo kunifanyiaga 1 2 3, lakini huenda yeye akawa hajui, kupitia hii interview akajua kwamba kuna makosa aliwahi kuyafanya mzee. Umeshawahi kumuombaga Songa kwamba mzee unaweza ukanisaidia 1 2 3 akakutolea nje?
Sijawahi.
Hujawahi kumuomba? Msanii yote kutokea Singida mkubwa?
Nishawahi kumuomba Kamikaze ila hakurespond. Kwa hiyo sijui kama aliona, sijui hakuona. Mimi sijui yeye.
Umeshawahi kwendaga kwenye show ukaibiwa? Uliibiwa kitu gani mara ya mwisho umepoteza kitu ukasema yo nimetoka kwenye show na nimepoteza hiki kitu?
Wallet mzee.
Wallet.
Yeah.
Ulijisikiaje mzee wangu?
Fresh kwa sababu nimefaidisha wamba.
Au sio? Mwanangu, kutoa ni utajiri babu. Ya, tunaishigi leo misingi.
Yeah, amini babu.
Una maneno gani kwa washabiki wako ambao labda wanakusubiria kusema kwamba yo mtu mzima Negro Mbavu mwaka ujao kama umevyoahidi kwamba una EP au una album ambayo unaweza kuiachia, unaahidi vitu gani ambavyo vinakuja hapo mbele?
I say wakawe mkao wa kula. Kwa wale ambao hawajasubscribe channel yangu ya YouTube, waandike tu pale Negro Mbavu, atakuja mwenyewe. Ni ile yenye 22K. Hiyo ndo ya kusubscribe. Kwa hiyo ndo tutakuwa tunaishi humo. Kwa hiyo watarajie vitu vikali zaidi kutoka kwangu kwa mwaka 2022. Ni hatari mzee, huo mwaka huo. Mimi sitaki hata kuzungumza sana.
Singida nakuamini sana mzee.
Yeah,
Usije ukawaangusha washikaji.
siwezi nikawaangusha washikaji
Wasanii gani ambao unawakubali kwanza kabla tujamaliza wa humu ndani? Nitajie wasanii watano ambao wanaimba, ambao wanachana, watano tu, yani wa mix wote. Watano ambao unawakubali.
wa kutokea kipande hichi hichi cha Singida.
Yeah.
Mimi na respect watu wengi sana, lakini ambao sitaka niwataje wasijisikie vibaya, lakini kuna dogo langu anaitwa Sahil, Sahil Music. Huyo dogo anajua. Kuna Duli Aistone anajua. Kuna Pentagram, huyo mtu anajua, ni hip hop. Kuna mtu anaitwa Kiko Montana, huyo mtu anajua mazee. Hao wote ni wanangu. Kuna mtu anaitwa
Watano.
Kuna mtu anaitwa Jozi, anajua.
Hamna mtoto wa kike humo ndani.
Watoto wa kike wanajua Kisingida Singida, mi bado sijawaona kwamba wanajitoa sana katika mziki. Unaona kama bado wako ndani wamejificha, hawajiamini sijui. Kwa hiyo unashindwa kuelezea. Naona kama hawajiamini.
Kibongobongo ni demu gani ambaye unaweza ukasema yo huyu manzi ase katika masuala ya michano yuko fresh sana?
Tifa anachafua mzee.
Tifa. Rosalie.
Anajua
Lakini hajamkuta Tifa.
kwa upande wangu mimi.
Au sio?
Naamini.
Au sio? Bana, big time sana.
Haina noma babake.
Au sio? Bane, tulikuwa na mtu mzima Negro Mbavu katika 1 na 2, na ni mengi na hisi utakuwa umejifunza kupitia kwake. Mimi naitwa Robby, nazungumzia Robi the PV Public Voice, I got my brother from another mother behind of the camera, Jaydanshined. Usiache kubonyeza alama subscribe kupitia Taarifa Africa TV, utakuwa umetisha kinoma noma. We out. Taarifa Africa TV tunakurudisha nyuma kidogo,
Nini ili unielewe?
kisha tunakupa kodi za kale.